Lula, kwanza mambo vipi?
Fresh.
Poleni sana.
Nashukuru.
Kipigo kimekuwa kikubwa sana.
Ndio hivyo. Tutafanyaje? Ndio tumejitahidi kucheza vizuri ila ndio hivyo. Namshukuru Mungu kwa kila kitu.
Unafikiri kwamba Simba waliwazidi wapi mpaka ikapelekea mkapoteza kwa idadi kubwa ya mabao?
Walituzidi mbinu tu. Walikuwa shapu. Tutakapokosea wanatuhukumu hapo hapo. Ila namshukuru Mungu tumecheza kwa kadri ya uwezo wetu.
Na kabla ya mchezo nyinyi kama wachezaji mliongea nini na baada ya mchezo pia mlizungumza nini?
Tuliongea vitu vingi. Sema ndio hivyo, kikubwa tumejitahidi, tumecheza kadri ya uwezo wetu yani. Ndio hivyo.
Na wakati mnacheza labda pengine mchezaji gani ambaye alionyesha kuwasumbua sana na hamwezi kuwasahau?
Kubwa timu nzima walikuwa wanacheza vizuri. Walikuwa wanacheza vizuri wote, kila mtu alikuwa anatimiza majukumu yake vizuri. Sisi ndio hivyo. Tumejitahidi, tumejituma kadri ya uwezo wetu, ila ndio hivyo tumeshindwa kuna nini.
Na wewe leo kama Mgalula captain umeondoka na kitu gani katika mchezo leo dhidi ya Simba?
Nimejifunza vitu vingi tu. Na nitaifanyia kazi.
Na kipi ambacho labda unacho cha kuwaeleza wana Eagles wote?
Wana Eagles sisi kikubwa ni tuna nia yetu ya kupandisha timu na tumejipanga na tutapandisha tu timu kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu.
Kwanza kwa faida ya wanaokutazama jina, alafu tueleze imekuwaje mpaka baadaye ukashindwa kuendelea na mchezo, tulikuwa na ulitoka.
Kwa majina naitwa Godson Massa. Kilichonifanya mpaka nimetoka, kwanza nilipata injury. Nilikutana na Chama kwenye harakati, alikuwa anataka kufunga, kwa hiyo mimi nikawa nimeenda kucheza beria kwa akanigonga, maana hata naona hapa kama kuna alama. Alafu kingine kimchezo zaidi naweza kusema kwamba yani tumejifunga wenyewe kwa sababu timu tulikuwa tunacheza chini. Tazama hata kipindi cha pili, nadhani makosa yale yalikuwa yanafanyika kipindi cha kwanza, sababu tulikuwa tunachezea kwenye eneo letu. Kwa hiyo tulikuwa tunafanya makosa mengi. Kwa hiyo makosa tulikuwa tunayafanya ndio yamesababisha tukafungwa goli 6 za haraka. Lakini tungekuwa tunacheza tunajiachia tunachezea kwao, ingekuwa wasingetufunga hizo goli zote hizo.
Na kabla mchezo pengine mlikuwa mnawahofia Simba Sports kwa sababu kuna kipindi mnaonyesha hata kuingia kwenye boksi wachezaji wenzako walikuwa wanaogopa. Mlikuwa mnawahofia Simba?
Kuhofia sio kwamba tulikuwa tunahofia, tunawaheshimu. Simba ni timu kubwa. Ina wachezaji wakubwa, ina wachezaji wana quality kubwa tofauti na sisi. Kwa hiyo sio kuwahofia bali ni kuwaheshimu, kwa sababu kwanza ni timu kubwa, wana mechi fitness, wana mechi nyingi wamecheza za kimataifa, wamecheza mechi nyingi yani. Na ni timu kubwa hapa Tanzania. Kwa hiyo tofauti na sisi, sisi kama ndo tunakuja. Kwa hiyo kiukweli na wapongeza hata wachezaji wenzangu, tumepambana, lakini ndio hivyo. Tazama hata unajua timu unaiangalia, kama timu inafika golini na inakosa magoli basi ni timu. Kama ingekuwa kama si timu basi tusingekuwa tunafika hata golini.
Na ni mchezaji gani ambaye alionyesha kusumbua sana na hauwezi kusahau katika mchezo leo?
Mchezaji ambaye nilikuwa naona kwamba anasumbua kwenye timu ya Simba nadhani ni Chama. Yaani Simba ukiondoa wachezaji wote, kwamba Chama akiwepo kwenye timu, na ndio maana amecheza kuanzia mwanzo hadi mwisho hakutoka. Kwa hiyo yule ndio master plan. Yaani ukiondoa wachezaji wote, yule ndio master plan. Kwamba ndio anasababisha timu inacheza, anasababisha timu ndio inatengeneza nafasi nyingi.
Asante sana na poleni sana.
Nashukuru.
Okay, asante.